Kituo cha habari cha Al Jazeera kimethibitisha kwamba waandishi wake watano wameuawa katika shambulio la anga la Israel lililotokea karibu na lango kuu la hospitali ya Al-Shifa mjini Gaza. Kwa mujibu wa taarifa ya kituo hicho, waandishi wa habari Anas Al-Sharifu na Mohamed Olek pamoja na wapiga picha Ibrahim Zaher, Mohamed Noufali na Moameni Aliwa walikuwa ndani ya hema maalum la waandishi habari lililokuwa limewekwa katika hospitali hiyo wakati walipolengwa moja kwa moja na shambulio hilo la Jumapili iliyopita. Al Jazeera imelitaja tukio hilo kama mashambulizi mengine ya wazi na ya kupangwa dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari. Hata hivyo, jeshi la ulinzi la Israeli IDF lilithibitisha baadaye kuwa lilimlenga Anas Al-Sharifu, likidai kupitia chapisho la Telegram kwamba alikuwa kiongozi wa kikosi cha wapiganaji wa Hamasi. IDF haikuwataja wala kuelezea lolote kuhusu waandishi wengine waliouawa. Jumla ya watu 7 waliuawa katika shambulio hilo kwa mujibu wa ripoti ya Al Jazeera. Kituo hicho awali kilitangaza kuwa wafanyakazi wake 4 walipoteza maisha, lakini baadaye kilisahihisha idadi hiyo na kuthibitisha kuwa ni watano. Mhariri mkuu wa Al Jazeera Mohamed Mouadi aliliambia BBC kuwa Anas Al-Sharifu alikuwa mwandishi aliyeidhinishwa rasmi na ndiye aliyekuwa sauti pekee inayoeleza ulimwengu kinachoendelea ndani ya ukanda wa Gaza. Kwa kuwa waandishi wa kimataifa hawajaruhusiwa na Israeli kuingia Gaza kuripoti kwa uhuru tangu kuanza kwa vita, vyombo vingi vya habari duniani vimekuwa vikiwategemea waandishi wa eneo hilo kupata taarifa kutoka ndani ya Gaza. Walilengwa wakiwa kwenye hema lao, hawakuwa mstari wa mbele wa mapigano, alisema Mouadi. Ni wazi kuwa serikali ya Israeli inalenga kunyamazisha sauti yoyote inayoripoti kutoka ndani ya Gaza, aliongeza kusema katika mahojiano na kipindi cha The Newsroom, na kuongeza kuwa hili ni jambo ambalo sijawahi kulishuhudia katika historia ya kisasa ya uandishi habari, alisisitiza. Anas Al-Sharifu mwenye umri wa miaka 28 alionekana kuchapisha ujumbe kwenye mtandao wa X dakika chache kabla ya kuuawa, akiandika kuhusu mashambulizi makali ya mabomu yaliyoendelea mjini Gaza. Chapisho lililofuata ambalo linaaminika kuwa liliandaliwa mapema lilichapishwa na rafiki yake baada ya taarifa za kifo chake. Katika video mbili za kusikitisha zilizosambaa mitandaoni na kuthibitishwa na idara ya uhakiki ya shirika la utangazaji la BBC, BBC Verify, wanaume walionekana wakibeba miili ya waliouawa. Wengine walionekana wakilitaja jina la Crack kwa uchungu, huku mtu mmoja aliyevalia fulana aliona chapa ya vyombo vya habari ikisema kuwa mmoja wa marehemu ni Anas Al-Sharifu. Katika taarifa yake, IDF ilimshutumu Al-Sharifu kwa kujifanya mwandishi habari, ikidai kuwa alikuwa mhusika mkuu katika kupanga mashambulizi ya roketi dhidi ya raia wa Israeli na wanajeshi wa IDF. Jeshi hilo lilidai kuwa tayari lilikuwa limesambaza taarifa za kijasusi zinazoonyesha ushiriki wa Al-Sharifu katika mafunzo ya kijeshi. Mwezi mmoja kabla ya kuuawa kwake, mtandao wa Al Jazeera, Umoja wa Mataifa na kamati ya kuwalinda waandishi wa habari CPJ walitoa taarifa tofauti wakionya kuwa maisha ya Al-Sharifu yalikuwa hatarini na kutoa wito wa kulindwa kwake. Mkurugenzi mtendaji wa CPJ Bi Jodie Ginsberg aliliambia BBC kuwa mamlaka za Israeli zimeshindwa kuwasilisha ushindi wa kuthibitisha madai yao kuwa waandishi waliouawa walikuwa magaidi. Huu ni mwenendo ambao tumeshuhudia kutoka Israeli, si katika vita vya sasa pekee, bali kwa miongo kadhaa iliyopita, ambapo mara kwa mara mwandishi huuawa na baadaye Israeli hudai kuwa alikuwa gaidi, lakini bila kutoa ushahidi wa kutosha kuunga mkono madai hayo, alisema. Hili si tukio la kwanza ambapo waandishi wa Al Jazeera wamelengwa na kuuawa na jeshi la Israeli kwa madai ya kuhusika na Hamasi. Mnamo Agosti mwaka jana, Ismail Ali Gouri aliuawa katika shambulio la anga akiwa ndani ya gari lake. Video ya kutisha iliyosambaa mitandaoni ilimwonyesha akiwa amekatwa kichwa. Mpiga picha Rami Ali Rifi na mvulana mmoja aliyekuwa akipita kwa baskeli pia waliuawa katika tukio hilo. Katika kisa Hicho, IDF ilidai kuwa Al-Ghouri alihusika katika mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel yaliyofanyika tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, madai ambayo Al Jazeera ilikanusha vikali. Kwa mujibu wa CPJ, waandishi wa habari 186 wamethibitisha kuuawa tangu kuanza kwa mashambulizi ya kijeshi ya Israel dhidi ya Gaza mnamo Oktoba mwaka 2023. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.